Mkono, mkono kabisa. Efeso 6 mstari wa 10, Biblia inasema, twende kwa pamoja, sema hatimaye mzidi kuwa hodari. Sema hatimaye mtazidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Sema nitavaa silaha zote za Mungu nipate kuweza kupinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi tutasimama hali tumejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari upatao kwa ajili wa injili ya amani. Sasa weka mikono juu wakati unavishwa silaha. Jamani, tuache uvivu. Wakati unavikwa silaha kwa ajili ya mwaka 2022, kama mpaka leo wamekushindwa, maana yake hawatakuweza mpaka waingie kaburini wao, hawatakuweza wewe. Kwanza mshangilie Bwana kwa hilo. Inua mikono yako juu. Hata wangepanda mbinguni wakashuka kuzimu wakakaa duniani, hawatakuweza mpaka Mungu aamue. Kwa sababu mtu mbaya na ubaya wake mbinguni hana chochote, wala duniani hana chochote, bali mambo yake ni ya giza giza. Atakufa katika giza, lakini wewe Bwana ataachilia nuru ndani ya maisha yako. Nyanyua mikono yako juu sasa, sema: E Mungu, walinirushia mikosi na balaa kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, wakakamata nafsi yangu, wakachukua kivuli changu na nyayo zangu na mikono yangu na macho yangu na maisha yangu, wakatengeneza sanduku, wakaniweka kule kama ishara, wakanena maneno kwamba nitakufa nafsini, vipawa na karama, maisha ya mwili, maisha ya baraka, wakasema hivyo. Na mimi naenda kusimama na kubatiliza hayo maneno yote walioninenea kwenye hilo kaburi, na warejeshea wao, wakaanguke wao, wakafe wao, lakini mimi pamoja na kizazi changu sitakaa nife, nitakuwa imara siku zote za maisha yangu, maana silaha ya Bwana iko juu yangu. Ee Mungu nisaidie kwa jina la Yesu. Angalia juu sasa, namna niangalie kidogo hivi, weka namna hii, ndio, usishushe mikono. Sema, E Mungu, naomba kuvaa silaha zako. Navaa mabomu ya nyuklia ya kule mbinguni. Ninyoshe mikono, navaa silaha SMG, mikuki, upanga, nafunga katika kiuno changu, navaa viatu vya chuma kama ishara Kwa ishara, kwa ishara, kaa tayari, vinyanyue juu kidogo, vishike tu, vishike kawaida, sio sana juu. Ndio sema wewe viatu,